Kubwa sana, hakuna asiyejua, msanii ambaye anazunguka dunia nzima kwa sasa, eh? Ambaye anazunguka karibia dunia nzima kwa sasa. Rayvanny ameenda Paris huko Ufaransa, anapiga mashow makubwa, anaenda Uingereza huko anapiga mashow makubwa, na hivi karibuni anaenda kufanya tour ambayo watakuwa pamoja na Maruma huko Amerika. Hicho kitu kinaonyesha wazi kwamba Rayvanny ni msanii mkubwa ambaye pia anaonekana. Ujue, na mpaka leo nafikiri ndo msanii pekee mwenye rekodi kubwa huko Spotify. Hakuna msanii aliyewahi kufikisha viewers au streams zaidi ya milioni 10 wa Tanzania huko Spotify. Nafikiri ni Diamond tu aliotea ile ngoma moja inaitwa African Beauty. Lakini yeye mpaka sasa hizi tunavyozungumza ngoma ile ya Tetema ina streams zaidi ya milioni 27. Huo wote inaonyesha, nilikuwa nakuonyesha tu ukubwa mdogo wa Rayvanny. Pia Rayvanny ndio msanii pekee aliyewahi kuchukua tuzo ya BET hii Tanzania. Pia mi nataka nikwambie Mr Amazing, yani Rayvanny ni moto wa kuotea mbali. Hii Tanzania ukiangalia wasanii wengi wakubwa wanaofanya ngoma na wasanii wa Tanzania, utakuta yeye msanii wa Tanzania ndo anamuomba yule msanii mkubwa awe kwenye ngoma yake, lakini Rayvanny yeye ndo anaombwa kuwa kwenye ngoma za wasanii wakubwa. Nataka nikukumbushe kama unakumbuka ile ngoma ambayo alipiga Rayvanny na Jason Derulo. Jason Derulo nafikiri unamfahamu, ni bonge la msanii mkubwa, lakini alimuomba Rayvanny kwamba dogo, nimekuelewa, hebu naomba kaa kwenye ngoma yangu. Unaona, hiyo yote ni ukubwa wa Rayvanny. Lakini wasanii wengine wako wapi? That is. Na zilivyoanza hivi karibuni hizi stori za kwamba Rayvanny anaondoka WCB au Wasafi, nafikiri ijapokuwa Diamond alikuwa anazingua zingua kusema Rayvanny haitakiwi atoke Wasafi, sijui haitakiwi ifanye nini, lakini mwisho wa siku ni lazima tu Rayvanny atoke kwa sababu imefikia hatua amekuwa mkubwa. Sasa ukiangalia tunakuelekea, Rayvanny anataka hadi kuanza kumpiku Diamond, japokuwa ndio mtoto kumzidi baba haiwezekani, lakini kwa kiasi fulani inaanza kuonekana kwamba sasa mtoto amekuwa, kuna vitu fulani ambavyo baba anafanya na yeye anafanya, kwa hiyo ikawa ni lazima tu yeye atoke.
Na kama umezungumzia kwamba Mr. Rayvanny amefanya collab na watu wakubwa, lakini ukikumbuka kwamba previous hata Mr. Diamond amefanya ngoma kubwa na wasanii wakubwa, kina P Square, kina nani, lakini ndo iwe sababu kubwa ya Rayvanny kujitoa WCB ambako ndo kumemlea. Je, unalizungumziaje swala hili?
Yani Rayvanny kutoka Wasafi sio kwa sababu labda yeye anapiga ngoma na wasanii wakubwa kama ilivyo Diamond. Diamond alishawahi kupiga kolabo na wasanii mbalimbali wakubwa, alishawahi kupiga na kina Rick Ross na kina Ne-Yo, alishawahi kupiga nao kolabo. Of course kolabo amepiga piga nyingi, lakini pia Rayvanny kupiga kolabo kubwa sio sababu ya yeye kutoka Wasafi. Sababu kubwa ya Rayvanny kutoka Wasafi ni hii hapa: Rayvanny amekuwa mkubwa. Rayvanny amekuwa mkubwa. Afu ukizingatia Rayvanny saizi ana lebo yake ambayo ni Next Level Music. Kama unavyojua, saizi kwa Tanzania mtu akikwambia hamjui Mac Voice atakuwa ni uongo. Hata kama atataka asingizie kwamba hamjui, ngoma za Mac Voice zitamzunguka kichwani. Nenda salama nenda, nani asiyojua? Utasikia mtu ameanza tam alamba tam. Sasa nani asiyojua Mr Amazing? Kwa hiyo imefikia hatua tu Rayvanny ni lazima sasa asimamie zaidi lebo yake ile ya Next Level Music, NLM namaanisha. Maana saizi ni moja kati ya lebo zinazo trend. Nafikiri unajua saizi kwa wasanii chipukizi wanao trend hii Tanzania, wewe mwenyewe unajua Mac Voice lazima atashika namba moja. Angalia, wapo hawa kina Kusa ni msanii mkongwe kidogo, lakini tunaweza tukasema ni msanii mpya. Wapo kina Kusa, wapo kina Rodi Music, wapo kina Sarafina, lakini nafikiri wote hao nikiwataja, nikimweka na Mac Voice, wewe mwenyewe unaelewa ni nani anatisha, ni nani anayetrend zaidi. Lakini why? Why huyu baba yake aendelee kuwa chini ya WCB? Why Rayvanny aendelee kuwa chini ya Wasafi? Ndio maana akaamua kutaka sasa aufuate uongozi wake wa WCB kwamba sasa na mimi natakiwa nijitegemee sasa. Ndio maana mara ya kwanza unaambiwa alivyoenda tu pale kwamba bwana kutaka naomba niondoke, walimwambia inabidi atoe B1.5, yani bilioni 1 na milioni 500, yani B1.5. Lakini baadaye Yaani hiyo ilikuwa ni kumkomoa, lakini walivyokuja kugundua, kwa sababu unagundua kwamba Rayvanny mmoja kati ya utawala au uongozi wa Wasafi anaelewana nao sana, ambao ni Babu Tale namaanisha, wako wote toka Tip Top Connection. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali ilipelekea sasa Babu Tale pamoja na Diamond waongee vizuri, wakubaliane, pamoja na uongozi mwingine kama vile kina Mkubwa Fella, Salam Skei, kina Doni Fumbwe. Mwisho wa siku wakaja kukubaliana kwamba Rayvanny inabidi atoe bilioni 1.5 kama walivyokubaliana. Ila nafikiri mpaka saa hizi wamefikia kwamba atatoa milioni 800, milioni 800. Na katika milioni 800 inasadikiwa kwamba Rayvanny amelipa milioni 500, bado milioni 300. Na maana
Je, sasa nataka nikuulize hapo swali. Ukiangalia Diamond toka awe kwa Mkubwa Fella na Babu Tale mpaka saizi ni miaka kama 10 nayo imeshafika.
ndio.
Na bado yupo katika management ile ile, lakini hajajitoa kwa kina Babu Tale. Lakini inakuwaje kwamba alivyokuwa tu Rayvanny ameshakuwa msanii mkubwa, anaishi duniani, anafanya show Marekani, Paris na wapi. Je, sasa imekuwaje yeye akajitoa mapema namna hiyo? Wanamaanisha nini? Ukiangalia wa kwanza alianza yeye Mr. Konde Gang. Sasa je, saizi amefuata Rayvanny. Je, huoni kwamba kidogo analeta mtafaruku hapo na kumkatisha tamaa bwana Mr. Diamond Platnumz kuendelea kuwa support vijana wengine?
Hiyo uko sahihi. Unajua Diamond kwa kina Mkubwa Fella, kina Babu Tale, ile ni management, lakini ile lebo Wasafi ukumbuke kwamba ni ya Diamond. Kwa hiyo ni mmiliki, wale ni kama amewaajiri. Sijui kama mnanielewa. Kwa wale yeye anaweza kaamua kuwatimua wale kina Mkubwa Fella, kina Salam Skei, kina Babu Tale, anaweza kaamua kusema leo siwataki, kwa sababu ile ni record label yake yeye. Lakini kwa Rayvanny yeye ni msanii ambaye tuseme yani amepewa mkataba Wasafi. Kwa hiyo yeye kutaka kuondoka kwenda kusimamia Next Level Music, yeye na yeye anaenda kutafuta management yake huko, ambayo hiyo ndo akiamua kudumu naye hata miaka 50 itakuwa ni yeye sasa. Na ukiangalia issue ya kwamba inamkatisha tamaa Diamond Platnumz, hapana, haiwezi ikamkatisha tamaa, kwa sababu pia nafikiri kila mzazi anavolea mtoto anategemea mtoto afanikiwe zaidi, si ndio Mr. Amazing?
Ndio.
Kama ndo hivyo basi lazima ujue kwamba pia Diamond ni furaha yake kubwa kuona wasanii wake wanafanikiwa, kuona wasanii wake inafika hatua sasa na wenyewe inabidi wajitegemee kama ilivyo kwa Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny saizi imefika hatua Diamond anaona ni sahihi ajitegemee, ni sahihi saizi na yeye ajisimamie mwenyewe, ni sahihi na yeye asaidie watu wengine kama alivyoanza kwa Mac Voice. Sasa akiendelea kuwa chini ya uongozi itakuwa ni ngumu sana kupata maendeleo makubwa zaidi akiwa na Mac Voice huku akiwa anasimamiwa, lakini akisimamia yeye kama yeye pia itamrahisishia kusaini msanii mwingine. Exactly.
Aha, je, unazungumzaje kuhusu sasa WCB? Je, haitavunjika kwamba ile nguvu ya WCB ilikuwepo kwamba akiwepo Rayvanny, akiwepo na Diamond, kwamba WCB ilikuwa inaonekana bado ni katika zile tunaweza tukasema katika vile vikundi vya muziki na wale wasanii ambao wanamiliki lebo kubwa. WCB ilikuwa inaongoza sasa kwa Afrika kiujumla na dunia nzima.
Yeah.
Je, kuondoka kwa Rayvanny huoni kwamba itakuwa imeteteleka kiasi kikubwa?
Mr. Amazing, unachoongea uko sahihi, ni kwamba lazima kiasi fulani itatetereka kidogo, yani kiasi fulani kuondoka kwa Rayvanny ni pengo. Of course unajua Rayvanny anaingiza hela nyingi sana. Nafikiri kwanza muda mwingine kwa baadhi ya miezi huwa hata Diamond Platnumz anapitwa mauzo na Rayvanny. Trust me. Diamond Platnumz mauzo yake yote kwa mwezi unaweza kukuta kuna kipindi hajaingiza milioni ambazo hazifiki 300. Lakini Rayvanny kwa mfano nataka nikukumbushe hii ngoma waliopiga na Maluma. Mirabaha ya hii ngoma kuna mwezi ilikuja zaidi ya milioni 200 kwa mwezi mmoja, mirabaha milioni 200. Bado hujakusanya hela za mauzo ya digital platform ya Rayvanny. Na ukiangalia takriban kwa ule mwezi huenda Rayvanny aliingiza hela zaidi ya milioni 300 na upumbavu, yani 300 na kadhaa. Sasa hiyo hela inaonyesha wazi kwamba Rayvanny anaingiza hela kubwa sana pale WCB.
Kwa hiyo hicho ndio hiyo kuingiza hela ndio ilete kiburi.
Hiyo no, yani yeye sasa kutoka pale ndio hilo pengo atakaloliacha. Na yeye sio kwamba labda Rayvanny hana tamaa bro. Mimi nataka nikwambie Rayvanny hana tamaa. Angekuwa hana tamaa basi angekuwa Wasafi ashajitoa kitambo sana. Kwa sababu Rayvanny ni msanii pekee aliyekaa pale Wasafi muda mrefu zaidi bila kuwa na mkataba rasmi. Kwa sababu yeye alikuwa ni kama msanii ambaye yuko pale Wasafi lakini yuko chini ya Babu Tale. Kwa hiyo amekuja Angekuwa ni mtu wa mwenye tamaa, angekuwa amejitoa tu kipindi kile baada ya kupata umaarufu kabla hana hata mkataba.
Hapo nimekuelewa. Sije sasa unamshauri nini Rayvanny ambaye kwa sasa kashajitoa rasmi WCB, na unamshauri nini pia Diamond Platnumz? Je, vijana wengine aendelee kuwa support au akate kabisa tamaa?
Nachomshauri Diamond Platnumz inabidi aendelee kuwasimamia wasanii zaidi, tena awasaidie wengi zaidi, kwa sababu inaonyesha kweli msanii akishasaidiwa na Diamond kweli anakuwa mkubwa. Tunamwona Tembo, Jeshi, saizi ni bonge la msanii, ndo anayempatia pia changamoto Diamond Platnumz na wasanii wengine kama vile kina Alikiba wanaungana kumpatia changamoto. Unajua Diamond ni miaka mingi sana amekuwa ni msanii ambaye yuko top, yani yuko juu, hafikiki. Lakini saizi unaona wasanii wake ndo wasanii kidogo ambao wameanza kumpa changamoto. Kwa hiyo hiyo kidogo inaonyesha wazi kwamba Diamond aendelee kuwasaidia wasanii wengi zaidi na wataendelea kukua kuwa wakubwa zaidi. Angalia kitu upande wa Rayvanny, ukiangalia Rayvanny ni msanii ambaye kwa pia naye anakuja kukua kwa kasi sana.
Na upande wa Rayvanny,
Chui, Bilgeti, Mwamba wa Lusaka mwenyewe anatisha sana, Mwaisa anajua of course. Nafikiri unajua maajabu anayoifanya katika hii dunia. Msanii ambaye anashinda matuzo kadha wa kadha, anatoa ngoma ambazo ni hits, ana trend, ni msanii ambaye yeye kitu kinacho, unajua watu wanashindwa kutofautisha ni kwamba Rayvanny hawezi akapotea kwanza kishatoka Wasafi. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba wasanii wengi huwa wanategemea sana kiki. Lakini wewe nafikiri unajua Rayvanny ni msanii ambaye kitu kinachomtrendisha pekee hata kwenye mitandao ni kazi anazofanya music. Kwa hiyo yeye kusurvive kwenye game ni lazima. Tena naomba washabiki zetu wa AmAizing TV mnaoangalia saizi hii interview, naomba mliweke hili akilini. Yaani Rayvanny akishatoka Wasafi, trust me, atakuwa msanii mkubwa zaidi ya hapa tunapopaona. Kwa sababu kwanza kabisa atakuwa yuko huru kufanya collab na msanii yoyote. Atakuwa yuko huru pia au free kufanya interview na chombo cha habari chochote. Kwa mfano labda anamaanisha Clouds FM, EFM, East African TV, vyombo vya habari vingi vingi atakuwa yuko huru navyo kufanya interview.
I say kijana unaongea sana, inaonekana na Rayvanny unamkubali sana. Sasa cha mwisho, ushauri wako wa mwisho kabisa ili tuweze kufunga kipindi hiki, unashauri nini cha mwisho kabisa Rayvanny mwenyewe ambaye saizi anamiliki kijana mmoja nahisi katika lebo yake ya hiyo level sijui nini music?
Inaitwa Next Level Music. Kwa hiyo Mr Amazing, nachomshauri Rayvanny kwanza kabisa awe ana uhakika wa kupata management ambayo ni nzuri. Nikiwa na maana ya kwamba amiliki management ambayo itakuwa ni nzuri kwenye soko la kimataifa, management ambayo itakuwa ni nzuri kwenye usimamizi wa wasanii, nikiwa na maana kwamba watakaoweza kumuinua Mac Voice na yeye awe ni msanii mkubwa kama walivyo kina Marioo.
Asante sana.